Karibu sana, tunaendelea na Morning Trumpet kama tulivyokujuza tokea awali. Leo ni siku ya uchumi kidigitali. Tutaangalia namna gani tunaweza kunufaika na uchumi kidigitali. Kwa nini? Katika uwasilishaji wa bajeti, waziri wa habari, mawasiliano na teknolojia ya habari Nape Nnauye, wakati akiwasilisha hotuba yake ya bajeti ya wizara yake kwa mwaka wa fedha 2023/2024, alisema wanaangalia hali ya kuendana na moja kwa moja na uchumi wa kidigitali. Tanzania inataka kufanya mapinduzi juu ya uchumi wa kidigitali. Sasa uchumi wa kidigitali ni nini? Tunawezaje kufanya biashara tukiwa hatuna pesa mkononi na tunawezaje kunufaika na digitali hii? Ndicho ambacho tunakuwa nacho hapa na tutakachoenda kukizungumza. Ni kwa nini umecheka?
Yaani ulivyosema ukiwa hauna pesa mkononi.
Tunawezaje kufanya biashara bila kuwa na pesa mkononi?
Usiwe nazo mkononi lakini uwe nazo sehemu. Yaani sio kwamba
sio kama hauna kabisa.
Yaani kama huna hela huwezi yaani kama huna huna.
Walter Nguma ndiye mchambuzi wa uchumi, tutakuwa naye hapa atatuambia kama inawezekana kufanya biashara bila pesa kabisa au bila pesa mkononi.
Kabisa.
Au bila duka. Doris Male.
Mzee wa kakografia.
Ana kakografia yake.
Wakili yangu jana mmemwona, mpambanaji, kwa hiyo kweni makini.
Yule aliyekuwa anashika watu mashati.
Yes, huyo ndo wakili wangu. Sasa muwe makini. Ana mchanganyiko wa ubondia na.
Baadaye tutaungana na Doris Male ambaye huyu ni mkurugenzi wa Mama Mia Soko ya mtandaoni, atatujuza zaidi juu ya masoko ya kidigitali. Na pia tunaye mtaalamu wa uchumi wa kidigitali. Yaani yeye ni uchumi wa kidigitali. Wote acha msi uchumi tu hapa. Tunaye mtaalamu wa uchumi wa kidigitali ambaye ni Sandra Chogo. Kama unatupata Sandra, karibu sana. Haya, Sandra atakapokuwa tayari tutaungana naye hapa ili kuweza kujadiliana hili kwa pamoja.
Tumeambiwa Doris yuko tayari.
Aha, Mama Mia Soko.
Doris yupo.
Soko la mtandaoni.
Doris.
Yes.
Doris Male. Karibu sana Doris, kama uko tayari. Doris, unatupata?
Haya.
Doris Male, karibu.
Au huyu ni Sandra.
Sandra, karibu. Sandra, unatusikia? Haya, ngoja mambo yaweke, wataalamu wetu waweke mambo sawia, tuweze kuwapata vizuri. Doris ni yupi na Sandra ni yupi? Maanake unaweza kuwa unaita kumbe huyu ni Doris, unamuita Sandra kumbe ni Doris. Sawa, tuanze hapa kwa kupata tafsiri kwanza wakati tunasubiri mambo yakae sawa. Tunapozungumzia uchumi wa kidijitali, Walter Nguma, tunagusa maeneo yapi hasa kimsingi?
Actually tunapokuwa tunazungumzia uchumi wa kidigitali tunakuwa tunazungumzia maeneo mbalimbali ambayo watu wanaweza wakaendesha shughuli zao za kiuchumi, za kibiashara kupitia internet. Wanaita digital economy au wengine wanasema ni web economy, wengine wanasema ni internet economy. Ni kitu hicho hicho kwamba ni namna ambavyo tunatumia mifumo ya kidigitali katika kuweza kuona namna gani ambavyo unaweza ukafanya biashara. Unazungumzia kwa mfano ukienda kwenye mitandao ya kijamii, ile ni mifumo ya kidigitali. Unaenda labda Instagram, Facebook, Twitter, unakwenda labda mitandao kama YouTube. Yote hiyo ni mifumo ambayo inatumika kwenye masuala ya kidigitali. Kwa hiyo yote hiyo ni namna ambavyo unaweza ukafanya jambo, lakini sasa hii mifumo ya kidigitali imeendelea kukua siku hadi siku, kwa sababu imevuka mipaka sasa, au uchumi wa kidigitali umevuka mipaka ya hiyo kusema kwamba labda ni kuuza bidhaa au kufanya kitu fulani. Hapana, mifumo ya kidigitali hivi sasa katika uchumi inatumika pia katika kutoa huduma. Yaani kwamba unapoweza kupata huduma kupitia mifumo ya kidigitali bila kwenda kwenye sehemu husika. Tuchukulie mfano kwenye mabenki. Sasa hivi unaweza ukafanya malipo bila ya wewe kwenda benki. Unafanya transfer kwenda kutoka labda kutoka kwenye akaunti yako kwenda kwenye akaunti nyingine bila ya wewe kwenda physically pale benki na kufanya malipo. Kwa hiyo hiyo ndio mifumo, yani ni kwamba ni ile namna ambavyo unatekeleza shughuli iwe za kisiasa, iwe za kiuchumi, za kiuchumi, useme labda kwenye mabenki, kwenye labda unalipia maji, unalipia sijui DAWASCO, yote hiyo unatukuta kama unatumia mifumo ya kidigitali, unatumia internet zaidi kwenye kufanya shughuli zako. Kama ni biashara, unatumia zaidi internet katika kuweza kufanya biashara zako.
Tumkaribishe sasa Sandra Chogo ambaye ni mtaalamu wa uchumi wa kidijitali akiwa Dodoma katika studio zetu. Sandra, habari za Dodoma na karibu sana.
Asante, nafurahi leo kufika Azam TV na ninafika Azam TV kukiongelea kitu ambacho ninakipenda kutoka moyoni.
Asante sana Sandra, tunashukuru sana kwa kuungana nasi na kwa kuanza sasa tumeona serikali inaimarisha mifumo ya kidijitali ili kufanikisha ama kurahisisha uchumi wa kidijitali, na hili limejitokeza wakati Wizara ya Habari, Teknolojia ya Habari na Mawasiliano ikiwasilisha bajeti yake bungeni na limezungumzwa bungeni, limejadiliwa bungeni pia. Lakini hebu tuangalie kwa huku tulikotoka, ni kwa namna gani Tanzania mpaka sasa imekuwa ikijiimarisha katika ama ni kwa kiwango gani unaweza ukasema Tanzania imepiga hatua katika masuala ya uchumi wa kidijitali?
Okay. Labda nianze kwa kuelezea ninavyoelewa huu ulimwengu wa kidijitali. Sasa hivi ukijaribu kuangalia, Mheshimiwa Rais amekuwa akiongelea kuhusu mapinduzi ya nne ya viwanda, the fourth industrial revolution. Sasa mapinduzi ya nne ya viwanda ndio ulimwengu wa kidijitali wa sasa na ndio tunaouendea. Nimesikia hapo mkiongea kuhusu computers, internet na kadhalika. Hayo yalikuwa ni mapinduzi ya tatu ya viwanda. Kwa hiyo sasa hivi sawa, tuko kwenye mapinduzi ya tatu ya viwanda kwamba tunatumia internet na computers, lakini tunapoelekea ni kwenye mapinduzi ya nne ya viwanda, na sio tunakoelekea tu, ni kwamba vimeishaanza. Tunasikia vitu kama Bitcoin, tunasikia vitu kama artificial intelligence, tunasikia vitu kama robotics. Hiyo ni mapinduzi ya nne ya viwanda na ni zaidi ya digitalization tunayoisikia kutokana na kompyuta, kutumia social media na kadhalika. Kwa hiyo kwa upande wa Tanzania tumejiandaa vipi? Utajaribu kuona mfano kwenye National 5-Year Development Plan ya 2021 2022 ya Wizara ya Fedha, tayari wameweka kipengele cha Digital Revolution, na kwenye ukisoma hilo eneo wanaongelea vitu kama artificial intelligence, kama blockchain. Lakini pia ukijaribu kuangalia sasa hivi tuko kwenye kubadilisha mitaala mbalimbali ya shule zetu. Kati ya vitu ambavyo vinawekwa kwenye hiyo mitaala ni pamoja na coding, ni pamoja na artificial intelligence kwa uchache. Kwa hiyo Tanzania kama Tanzania tunaendelea kujiandaa. Mimi mwenyewe ni kwamba tu sijajitambulisha, tayari nimeishaandika hichi kitabu Jielimishe kuhusu blockchain, mapinduzi ya nne ya viwanda. Labda niishie hapo,
Sawa sawa.
tuendelee na kipindi.
Asante, tutarejea tena hapo kwako Sandra. Sasa tunaambiwa Doris tayari, Doris Male yupo tayari hapa, ambaye huyu ni mkurugenzi wa Mama Mia Soko Mtandao, yani masoko kidigitali. Doris, habari za asubuhi?
Salama kabisa, habari yako?
Salama. Tunaambiwa wewe sokoni hakuna kwenda, sisi tutanunua kila kitu kidigitali. Tuambie, haya masoko ya kidigitali yanatuweka wapi nchi tunapoelekea katika uchumi wa kidigitali?
Asante sana. Ni kweli watu wengi tumezoea kwenda sokoni, lakini kwa kuangalia mwenendo wa nchi, vitu kama COVID-19 vilivyotukuta ilitubidi tufungiwe ndani, lakini pia tunaangalia maendeleo mengine kama eneo huru la Afrika ambapo tunasisitizwa kufanya biashara na nchi zingine. Ni muhimu sana biashara ya mtu iwepo kidigitali ili aweze kupata visibility au muonekano, watu waweze kuona biashara yake sehemu zingine. Na nikiongelea masoko ya kidigitali kiuchumi, siongelei social media kama Instagram ama WhatsApp peke yake. Tunaenda mbele zaidi, tunaangalia mifumo kabisa kama soko la kawaida. Unapoenda unanunua kitu, mtu anakupa mzigo, lakini inakuwa ni kidigitali sasa. Kwa hiyo kwenye kiuchumi tunaangalia uchumi ni kile kitendo cha kubadilisha bidhaa au huduma ukapata pesa. Sasa soko linakuwa sana na watu wengi wanakuwa matajiri kupitia masoko ya kidigitali, na una uwezo wa kufanya kile kile unachokifanya sasa hivi kama unavyouza kupitia WhatsApp kwenye magroup, lakini kupitia masoko ya kidigitali ukapata taarifa nzuri na mabenki wakakuwekea fedha, ukakuza biashara yako ikakua zaidi.
Doris, Sandra mtaalamu wetu wa uchumi kidigitali ameongelea juu ya swala la artificial intelligence. Ehe, kwenye soko lako hili la mtandao mnatumiaje hii artificial intelligence, akili bandia? Kwa sababu tunafahamu kwamba mtu mmoja anaweza kuhudumia hata watu 10 kwa wakati mmoja, kitu ambacho angekuwa dukani kwake hapa ambalo ni duka la Mwananyamala kwa mfano pale ingekuwa ni tofauti.
Ni kweli kabisa. Artificial intelligence inatumika kwa njia nyingi kupitia masoko. Inaweza kukusaidia kutambua wateja wako wana wish kununua nini na wakawa suggested, yani wakapewa maoni wanunue kitu gani kingine ambacho wengine wamenunua kama kile. Kwa wewe hauna haja ya kuwepo kumwambia mtu ukinunua na hii kanga itaendana na pea hii ya shoe ya kiatu. Yenyewe system itamwambia mwenyewe mteja wako. Kwa huna haja ya kuwepo pale kuwaelezea wateja wako zaidi. Na pia unaweza ukatambua wateja wako wanataka kununua nini mbeleni. Unakuta wametengenezewa wish list, wanaweka kapuni pale, wewe unaona huku nyuma, unajua hawa watu wanapenda zaidi vitu fulani. Kwa una uwezo wa kufanya maamuzi ya kibiashara ambayo ni sahihi kutokana na taarifa unazozipata kupitia mifumo hii.
Doris, bila shaka ndio hii jamani ambayo tukipita kwenye mitandao ya kijamii ukiangalia tu matunda basi matangazo yote ya matunda yanakuja kwako. Simshakutana nayo hii mara.
Kabisa, kabisa.
Gulak anaangalia zaidi suti.
Notifications zile zile.
Ukiangalia tu suti basi suti zitaanza kuja.
No, notifications zinakuja kwenye simu.
Yeah.
Artificial intelligence hiyo.
Sasa sawia kabisa. Na tumeona sasa inakuwa ni mpango wa kinchi kuingia kwenye uchumi wa digital economy. Kuna umuhimu gani wa kufanya hivyo, Walter Nguma?
Umuhimu ni mkubwa sana Gulak, kwa sababu kwanza nikwambie, ukiangalia mataifa ambayo hivi sasa yanafanya vizuri kwenye uchumi au kwa mfano kwenye masuala mazima ya usimamizi wa fedha au mapato, au inasaidia niseme ile kwa mfano imeondokana labda na swala zima kwa mfano masuala ya rushwa kama ulichoona kinatokea pale Kariakoo.
Ndio.
Wengi unakuta kwamba wamewekeza zaidi kwenye mifumo hii ya kidigitali. Ukienda kwa mfano Norway, ukienda Finland, ukienda Sweden, wanatumia sana mifumo hii ya kidigitali katika kusimamia shughuli mbalimbali za kiuchumi. Lakini ukija kwa hapa Afrika, ukienda kwa sababu nasema umetoka kwa Finland huko mbali namna hiyo. Sasa ukija kwa mfano hapa Afrika, kuna nchi kama Nigeria, ukienda kwa mfano Afrika ya Kusini, na kwa hapa kwetu ambayo inasumbua, ambao wako vizuri kwenye digitali ni Kenya. Na Kenya wanaonekana kwamba watakuja kuwa more the best kutokana na kwamba wanafanya uwekezaji mkubwa hata kwa watoto wadogo ambao wanasoma shule hivi sasa. Wanaweza kuelewa namna ambavyo wanaweza wakafanya shughuli zao kwa kutumia internet au mitandao.
Wana iPad zile na nini.
Wana iPad, yani kama hivyo siku moja kuipatia huko.
Sio kuchorewa, sio kuchorewa ubaoni.
Sio kuchorewa ubaoni. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba inasaidia sana. Kwa mfano mambo kama haya ya rushwa, unakuta kwamba ukitumia hii mifumo, kwa mfano mtu analipia kupitia mifumo hii ya kidigitali, unakuta kwamba hana haja, unakuta hana haja ya kwenda kukutana labda na afisa malipo au sijui nani au kukutana na TRA kiasi kwamba sasa bwana, ili nikufanyie iwe hivi iwe hivi, toa kitu kidogo. Kwa hiyo unakuta kwamba ukiwa na mifumo ya namna hii inapunguza sana hayo mambo ya rushwa na nini na nini.
Kabisa. Kabisa.
Kwa hiyo kama hujalipia kwa mfano duka lako halifunguki.
Yes. Yes.
Yaani hakuna tena sijui ya tuongee.
Hakuna sijui tutaongee, sijui tufanye hivi.
Tutonge kidogo.
Yaani kila kitu kiko pale. Yaani kwamba mifumo inafanya, ninaingiza kiasi gani, watu wanalipia kupitia kulipia labda e-pesa, wanatumia labda mifumo hiyo hiyo kwamba kwa sababu kama huyu tuchukulie huyo dada hapo, Mama Mia, unanunua labda gauni kwake.
Mifumo inafanya kazi.
Ukinunua gauni kwake, maana yake ni kwamba sitaenda nyumbani kwake kumpelekea pesa. Maana yake ni kwamba nitamlipa moja kwa moja kupitia mifumo, yes, lipa namba au vitu gani.
Nilipa namba.
Kwa hiyo unakuta kwamba mwisho wa siku ni kwamba hata nikitaka kufahamu income ya huyu ninaweza kuifahamu kwa sababu ninaweza nikaona transactions zote ambazo zinafanyika kwa ajili ya malipo. Kwa hiyo hii inakuwa inasaidia sana, lakini vile vile ndio namna kubwa na rahisi ya kuweza kuyafikia masoko ya kimataifa. Yaani badala ya wewe kupakia ndege kwenda Dubai, Instagram inasafirisha biashara yako kwenda Dubai. Facebook inasafirisha biashara yako kwenda Marekani.
Au unaagiza kutoka Dubai.
Au wewe unaagiza kutoka Dubai unaleta nafasi ya wewe. Yani kila kitu kinafanyika kidigitali. Kila kitu ni kwamba unakuta kwamba internet ndio inamaliza kila kitu. Yani huna haja.
Sema sasa kaka.
Usalama unakuwepo hapa jamani.
Nitaka kuuliza hiyo hiyo, ndio nilikuwa nakuja kuuliza hivyo kwa sababu kuna watu nilizungumza na wafanyabiashara hivi juzi hapa Kariakoo, kipindi kile cha COVID, unajua ndio sana sana walikuwa wanafanya huu mfumo, wanatumia sana huu mfumo. Wameagiza, muda umepita, muda unakwenda, hakuna bidhaa zilizokuja.
Zile nani walizoagiza zile platforms
Mara container sijui iko wapi.
Ndio kama ndo wakawa wametapeliwa hivi.
Vitu kama hivyo vipo na vinakuwepo hasa kama pale ambapo unakuta kwamba hujaweza kuitambua hii mifumo vizuri, kutambua kwamba ni nani ambaye unapaswa kufanya naye biashara, lakini vile vile kuna namna ambavyo unajua sisi tuna tabia moja. Kwa mfano mtu anaingia kwenye mtandao anaona kuna kitu pale huku kinauza shilingi 15,000, huyu amesema anauza shilingi 5,000. Yaani unakutana na TV ya nchi 70 anakuambia hii ni milioni 1. Unamwambia brother mimi nina 800,000, anakuambia wewe lipa tu. Niko Pemba Wete huko sijui wapi. Sasa unaona kabisa kwamba hata uwiano hakuna. Yes, hakuna uwiano.
Ukiachana hiyo pia ndio hicho nilikuwa nikizungumza, kumekuwa na hii narrative hata watu wanasema bana ikionekana kitu kipo tu akieleweka, sema hii umeagiza online nini? Maana ni kwamba yani kitu cha online kinavyoonekana na kinavyokuja inakuwa ni tofauti kabisa.
Sasa Gulak ni kwamba kuna ile namna ambavyo kwamba unafahamu kabisa kwamba huyu ni mtu anafanya biashara fulani. Yaani ni kama mimi sasa hivi ninataka kuwasiliana labda na Azam TV. Maana nikienda kwenye page ya Azam TV pale Instagram inaeleweka kwamba hii ni page ya Instagram ya Azam Kwa hiyo nikikutana na kapeji kingine unafahamu kabisa kwamba hiki cha mchongo.
TV.
Kwa hiyo ile nikienda pale Azam hata watakaponihudumia, atakaponiambia kwamba fanya hiki fanya hiki, nitajua kabisa kwamba hapa hawa watu tunaowasiliana nao ni watu
sasa hili tunaliondoaje na pia kuondoa hii fikra kwamba unajua hii pia inafanya uchumi wa kidijitali wakati mwingine pia usiaminike na watu watilie.
sana,
Azam TV, burudani kwa wote.